On the debt ceiling, because if you look
Kamati ya bunge kuhusu fedha chini ya mwenyekiti Kimani Kuria leo imefanya kikao na wadau mbalimbali kuhusu makadirio ya bajeti ya mwaka huu wa kifedha wa 2023-2024. Miongoni mwao ni katibu mkuu katika wizara ya fedha Dr. Chris Kiptoo.
Be therefore,
Kiptoo alikabiliwa na maswali kuhusu mpango wa kuwalipa wafanyikazi wa serikali waliostaafu ila wanahangaika kwa muda mrefu kupata malipo ya uzeeni.
For the monthly pension, that is the one that we will enroll everybody who has made the claim, and it is with us in two payroll cycles. For the lump sum, sometimes there is a little bit of waiting to realize the lump sum payment to the pensioners.
But our desire is that we are going to move towards ensuring we pay our pensioners just like the others that we pay, even for salaries, because even if you are retired, you need to enjoy your retirement.
Swala la kikomo cha deni pia liliibuka huku wabunge wakishtumu serikali kwa kutaka kukwepa uwajibikaji kupitia pendekezo la kutaka kikomo hicho kuzingatiwa kwa kutegemea pato la taifa na wala sio kiwango kinachotolewa na bunge.
That oversight role of Parliament is No, I don't agree with you, Chair, respectfully. You still have your power because all budgets will come to Parliament. You will be the ones to approve. So whatever we borrow will be within the budget. So you have that oversight to make sure you slow it down.
Katika mawasilisho ya Wizara ya Fedha imebainika kwamba shirika la ndege la KQ halitafadhiliwa na serikali katika bajeti hiyo. Baraza la mawaziri linatarajiwa kujadili swala hilo katika kikao chake mnamo Alhamisi wiki hii. Philip Murutu, Runinga K24, Nairobi.